Huyu msichana anaitwa Auralie. Alikuwa na mtoto mdogo hapa ambaye anaitwa Osasi. Hasa Osasi inavyosadikika sio mtoto wa huyu Auralie. Osasi akaanza kumuuliza, hivi mama yangu yuko wapi? Mbona mama yangu sijamuona sasa hivi nina siku kama ya tatu inaenda ya nne. Naomba uniambie ukweli. Auralie akamwambia Osasi kuwa mama yako yuko salama. Osasi akamwambia mama yangu muda mwingine alikuwa namuona kama anaumwa kwa sababu alikuwa hapumui vizuri kabisa mbele yangu, alikuwa anaonyesha kama ana maradhi hivi ambayo yanamsumbua. Muda mwingine alikuwa anazimia kabisa mbele yangu, nilikuwa nashindwa nini cha kufanya kwa mama yangu. Basi nilikuwa nakuomba uniambie ukweli, mama yangu yuko wapi? Auralie akamwambia Osasi kuwa mama yako yuko salama kabisa na siku hivi za karibuni atarudi hapa na utamuona. Asa mimi hapa nina swali dogo hapa. Hivi kwa nini Auralie anaishi na Osasi kama mwanae ikiwa Auralie sio mamake mzazi na Osasi? Basi subiri tuanze mwanzo wa stori yetu ili tujue ilikuwaje. Asa stori yetu inaanza tena kwa kumuonesha Auralie yupo ofisini kwake. Alikuwa anasubiri awakilishe project yake muhimu kabisa. Sasa muda si punde akaingia bosi wake pamoja na CEO wa kampuni mwingine ambayo project yake inatabidi aiwasilishe. Bosi wake akamtambulisha kuwa huyu anaitwa Mr. Reginald na akamwambia kuwa huyu msichana anaitwa Auralie. Basi akaamua kuwasilisha project yake. Sasa wakati anawasilisha, Mr. Reginald akasikia kitu ambacho hakikumpendeza kabisa. Akamwambia kuwa kwa hiyo inamaanisha kuwa uwekezaji wa aina hiyo ndio utakaofanya baina yangu mimi na wewe. Auralie akajitahidi sana kumwelekeza, lakini Mr. Reginald akakataa na akaondoka kabisa. Sasa baada ya kurudi, Auralie akaanza kumwambia kwa boss, hivi imekaje kaje hapa? Boss wake naye akamwambia kwa sababu umekataa kabisa na imeshindikana kabisa hiyo project yako, basi inatabidi uende tu na hauwezi kuendelea katika kampuni hii kufanya kazi. Da, basi Auralie kikamlamba kwa namna ile. Hasa baada ya pale Mr. Reginald akarudi nyumbani, akawa anapeana pale romance yeye na mpenzi wake. Mara ghafla kuna msichana akaingia. Huyo msichana anaitwa Benita. Alivyofika pale tu akaanza kumwambia, hivi wewe ni mwanaume gani ambaye haumjali mtoto wako kabisa? Hivi unajua kuwa mtoto wako anahitaji malezi ya baba na wewe ndio baba yake, kwa nini haumjali? Basi Benita akaanza kumlalamikia pale Reginald. Alimlalamikia sana. Dakika za mwisho Benita pressure ikampanda, akazimia mikononi mwa Reginald. Reginald akaamua kumfanyia msaada pale. Hasa baadaye Benita akarudi nyumbani kwake, akawa anawaza hivi kwa nini anamfanyia vile. Akaamua kwenda hadi katika nyumba ya ibada kuanza kuomba. Maombi yake yalikuwa kama ifuatavyo: na kuomba unisaidie apatikane mlezi ambaye anaweza kumlea mwanangu, kwa sababu mimi najua kuwa sina miaka mingi sana ya kuishi, na nilivyoambiwa na daktari kuwa sina miaka mingi sana ya kuishi. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba unipatie mlezi ambaye atakayemlea mwanangu na ambaye atakayempenda kama mimi wakati nampenda. Sasa wakati anaendelea na maombi yake, kuna msichana alikuwa anaingia mle ndani. Huyu msichana ndiyo yule yule Auralie, na yeye akawa anaomba na kuomba Mungu unisaidie nipate kazi, nipate hela, nipate kila kitu ambacho mtu anahitaji kufanya. Sasa Auralie wakati anaendelea na maombi yake akaamka pale na akawa anashangaa kuwa kuna msichana mwingine alikuwa na moyo mazito kuliko yeye, akaamua kumpa tishu ajifute. Sasa Benita baada ya kupokea ile tishu akamfuata pale akamwambia mtu kakae pale. Walivyoenda kukaa akaanza kumueleza historia yake yote kwa ufupi. Akamwambia mimi nina mtoto mdogo ambaye anaitwa Osasi, na huyu mtoto hana malezi ya baba kabisa, na mimi hapa nimeambiwa na daktari kuwa sina miaka mingi sana ya kuishi. Hivyo basi nilikuwa na kuomba uwe unamlea mtoto wangu kama wa kwako, na kwa sababu mimi nilikuwa naomba na wewe umekuja, inamaanisha kuwa Mungu kajibu maombi yangu kupitia wewe. Sasa Osasi akawa anataka kama kukataa hivi. Baadaye Benita likamshuka pale chini akazimia. Auralie akaanza kumpeleka hospitali. Kumpeleka hospitali, Auralie akaambiwa kuwa huyu kapata ugonjwa wa stroke, Yani ugonjwa wa kupooza. Hivyo basi hatuweza kufanya lolote lile. Sasa baadaye huku pembeni kwa huyu mwamba Reginald akawa anapokea simu kuwa inabidi amfuate mtoto wake kwa sababu leo mama yake hajamfuata kabisa. Ile kumpigia mama yake akapata taarifa kuwa yupo hospitali. Basi akafika hadi pale hospitali akaanza kumzungumzisha. Da, sikujua kama hayo yote yatatokea. Ningejua laiti nisingefanya jukumu lolote lile. Akaanza kumwambia pale, ehe, ni kitu gani ambacho inatabidi kifanyike? Akamwambia kuwa kuna msichana ambaye anaitwa Auralie, nimemchagua kuwa ambaye atakaye kuwa anamlea mwanangu. Hivyo basi inatabidi Auralie aishi pale katika nyumba yako na wewe, na yeye ndiye atakaye kuwa mlezi wa mwanangu. Basi Reginald akakubali ombi lile. Muda si punde akarudi pale kwa kaunta, akaanza kumwambia, ehe, ni huyo msichana Auralie ni yupi? Ni huyo hapo amefika. Auralie akafika kumtazama, ndiye yule msichana wa mara kwanza katika kampuni yake. Basi akamshukuru pale, akamwambia kuwa asante sana kwa kufanya wema huu. Akamwambia kuwa na mimi ndio Mr. Reginald aliyekuambia huyu, na basi kuanza leo inatabidi uje kukaa hapa kwangu. Lakini Auralie alikuwa anamshangaa sana. Sasa muda bwana ukaenda. Hiyo siku Auralie ndio itabidi awasili katika nyumba ya Mr. Reginald. Lakini pale kuwasili, mlinzi akawa anamfanyia figisu pale asiingie hadi aingie Mr. Reginald ndipo amruhusu. Sasa Mr. Reginald akaingia mule ndani na akamwambia kuwa mpenzi wangu, nilimkuta nje hapa kuna msichana alikuwa ananisubiri na nimemruhusu kuingia. Basi baada ya kusikia vile tu, huyu msichana wake akamfuata akaanza kumwambia kuwa ehe, naona umeingia katika nyumba ambayo sio ya kwako. Basi Auralie naye hakuwa mnyonge kabisa, akamwambia kuwa mimi nimeingia katika nyumba hii kwa kazi moja tu na kazi hiyo lazima nitaifanya. Ni noma hii. Hasa siku nyingine Mr. Reginald alikuwa na Auralie, walikuwa wanamtafuta mtoto Osasi kwa sababu inasadikika kuwa Osasi ametoroka nyumbani na hajarudi hadi muda huu. Basi akawa anamtafuta Auralie, akaanza kuamua kuomba pale. Sasa baada ya maombi, Mr. Reginald akapokea simu kuwa mtoto amepatikana, yuko nyumbani. Basi pale pale ndipo akageuza gari hadi nyumbani. Kufika nyumbani akaanza kumgombeza, hivi wewe ni kitu gani ambacho unafanya hiko? Ulitoroka sasa kwa sababu gani? Ulitoroka kwa sababu gani nakwambia? Akamwambia kuwa rafiki yako wewe aliniambia kuwa mama yangu amepotea na mama yangu hatuweza kabisa kuwa. Sasa akawa anafikiria rafiki yangu yupi? Akagundua kuwa ndiyo yule mpenzi wake ambaye anaishi naye. Ndipo akaamua kutoroka. Aliwaza sana. Basi Auralie akaanza kumpa hai yule mtoto afueni na kumwambia kuwa basi inatabidi usifanye tena kitu kama hiki kipenzi, umesikia eh? Ukiwa na shida na mtafaruku wowote inatabidi uniambie mimi, si umesikia hapo? Eh, sawa nimesikia. Basi ikaishia kwa namna ile. Sasa huku bwana, wakati siku yupo ndani, akawa anamwambia mpenzi wake kuwa da, kuna kitu ambacho nimefikiria, nahitaji wewe kukuoa. Basi mpenzi wake alifurahia sana. Basi ndipo akaamua kumfuata yule msichana Auralie, akaanza kumwambia sasa, mimi muda si punde mimi nitaolewa ndani ya hii nyumba, na nikiolewa nitakufukuza, hautaweza kuishi kabisa katika hii nyumba. Basi Auralie akamwambia kuwa mimi nimekuja hapa kutimiza majukumu yangu na sitaogopa lolote lile. Sasa siku ya mbele yake Auralie akawa anamfundisha msichana Osasi. Ile kumfundisha Osasi alikuwa haelewi kabisa, kwa sababu alikuwa na maswali mengi ambayo yanamsumbua. Ilikuwa ni noma hii. Maswali kem kem yalikuwa yanamsumbua, lakini Auralie akaishia tu kumwambia kuwa mama yako atarudi. Basi pembeni huku mwamba Reginald akawa anaongea na mpenzi wake. Mpenzi wake alikuwa anahitaji kuwa Auralie aondoke pamoja na binti yake, lakini Reginald, kumbuka yule ni mtoto wake, basi hakuweza kabisa kukubali aondoke. Ndipo akaanza kugombeana na alimfokea sana mpenzi wake kwa kile jambo ambalo nitabidi alifanye. Sasa huku upande wa pili bwana, kwa Auralie, Auralie alimfundisha vitu vingi sana Osasi, hadi Osasi akawa anajisikia faraja sana. Sasa leo akati Reginald anampeleka mtoto wake shuleni, akati anaongea na simu pale, basi akawa anamuelekeza, ili anaongea na simu na yeye anamuigia, ili anaongea na simu na yeye anamuigia. Sasa Reginald akawa anashangaa, inamaanisha mwanangu kashaanza kunizoea kwa kiasi hiki. Akawa kidogo anajisikia furaha na afueni, lakini akawa anaona Kweli Mungu ni wa ajabu. Basi huu ni episodi yetu ya kwanza ambayo inaishia hapa. Sasa katika episodi yetu ya pili tunaletewa machache ambayo yanatokea katika episodi yetu ya pili. Katika episodi yetu ya pili inasadikika kuwa Mr. Reginald atamfukuza mpenzi wake. Lakini vile vile Mr. Reginald ataingia katika penzi zito na msichana Auralie. Sasa huu ni vidokezo tu vya katika episodi ya pili ambavyo vitakavyotokea. Ukitaka kujua katika episodi ya pili yatatokea mengi sana, basi kuwa karibu na chaneli hii. Asante sana ya kuungana na mimi, ulikuwa na storyteller wako hapa Sefu Mastory. Bye. Tukutane katika kigongo kinachokuja.
Hii ni sehemu ya pili, lakini tujikumbushie kidogo matukio yalitokea katika sehemu ya kwanza. Okay, stori yetu ilianzia hapa kumuonesha huyu kijana ambaye anaitwa Benedicta. Alikuwa na mtoto. Huyo mtoto alikuwa hajapata malezi ya baba kwa ufasaha. Hasa ndo ikatokea siku moja akaenda kanisani akakutana na msichana Auralie. Msichana Auralie naye alikuwa na shida zake, lakini Benedicta akamwambia Auralie inatabidi amlinde mwanaye kipindi ambacho yeye yupo hospitali, inatabidi amlinde. Ndo hapo hapo mara Benedicta akapata ugonjwa wa kuparalyze, hivyo basi akawa yupo hospitali na msichana Auralie akachukua jukumu lake la kumlinda mtoto kama alivyoambiwa na mama yake. Sasa alivyoenda kukaa katika ile nyumba na baba yake, mambo yalikuwa mengi sana, na hiko ndo kisa chetu kilichotokea katika sehemu ya kwanza. Basi sehemu ya pili inaanzia ndani ya gari hapa. Baba yake ambaye Reginald alikuwa anampeleka mtoto wake ambaye anaitwa Seven, alikuwa anampeleka shule. Lakini mtoto alivyopanda tu pale akamwambia kuwa nilikuwa nakuomba uniambie baba yangu ukweli ni nani. Hasa alikuwa anamwambia vile kwa sababu alikuwa anaona kama baba yake hampi yale malezi kama anatakiwa kumpa baba yake mzazi. Sasa kitendo kile kilimuuma sana Reginald. Wakati amerudi akamwambia Auralie, kuna kitu hapa nataka tuongee kwanza. Hivi imekaaje? Mbona mwanangu ananiona kama mimi sio mtoto, sio baba yake kabisa, ilhali mimi ndio baba yake mzazi? Auralie akamshauri tu, itabidi uwe naye karibu sana, itabidi umpe malezi ambayo anatakiwa kumpa baba yake mzazi, usimtenge. Alimshauri vitu vingi sana. Basi Reginald akakubaliana navyo. Sasa Reginald akamwambia kuwa naye itabidi unisaidie kumfanya mtoto wangu anipende, anihisi kama mimi ndio baba yake mzazi. Akasema basi sawa. Basi baada ya pale Auralie akamfuata mtoto Seven na akaanza kumwambia kuwa inatabidi utoke leo na baba yako. Mtoto alikuwa anakataa, lakini ile kukataa basi akamwambia tutatoka wote. Basi hapo ndipo akakubali. Sasa katika kutoka itabidi sasa Mr. Reginald awe karibu sana na Seven. Basi wakawa tu pale wanapiga story na mtoto wake, wanaongea vitu kem kem. Mtoto wake kama kidogo hivi alitokea kumuelewa, lakini akawa hayupo kabisa comfortable. Sasa baadaye, baada ya mtoko ule, Mr. Reginald akarudi pale, akaanza kuongea pale na Auralie. Da, unajua nini? Mimi kiukweli mimi najihisi vibaya sana. Kwa nini mama yake alichagua kukabidhi wewe mtoto ili hali mimi baba yake nipo? Kwa hiyo inamaanisha mimi nilikuwa siwezi kumlea mwanangu. Basi Mr. Reginald akawa anahuzunika pale. Auralie akawa anamwambia kuwa hamna bwana, ni kawaida tu, akawa anampa moyo pale. Sasa siku zilivyozidi kwenda, mtoto Seven alikuwa karibu sana na baba yake, hadi baba yake akawa anajisikia furaha kabisa. Da, kiukweli bwana, mtoto mtoto tu. Baba yake akawa anajisikia furaha kidogo, sasa hivi mwanae yupo karibu na yeye. Sasa siku zilivyozidi kwenda, leo mtoto Seven akiwa amekaa pale na Auralie akawa anamwambia kuwa da, kiukweli nahitaji nimuone mama yangu. Alikuwa anahuzunika sana mtoto. Baada ya babake kurudi akamwambia kuwa baba, nahitaji nikamuone mama. Basi hawakuwa na la kufanya, wakampeleka hadi hospitali. Kumpeleka hospitali, mtoto anamuona mama yake yupo katika hali ambayo si nzuri kabisa. Da, kiukweli mtoto alihuzunika sana na alipata tabu sana kumuelewesha mtoto kitu gani cha kufanya. Baadaye wamerudi nyumbani, mtoto bado tu amelala na huzunika kwa sababu gani mama yake yuko vile. Kiukweli mtoto alikuwa anapitia wakati mgumu sana. Walikuwa hawana la kufanya kabisa. Baba mtu naye akawa na mawazo kem kem, hivi ni kwa nini? Ni kwa nini hili swala linatokea? Alikuwa anawaza sana, kwa nini alikuwa anafanya vile mwanzo. Ndipo alipoingia ndani akaanza kuongea na Auralie, da, unajua nini? Mimi kiukweli ningejua laiti kama yangetokea yote, mimi nisingefanya kabisa haya. Da, kiukweli mimi inaniuma sana. Lakini Auralie akampa moyo akamwambia kuwa kila kitu kitakuwa sawa. Sasa kesho yake akati yupo ofisini, akaja yule msichana wake wa mwanzo akamfuata na kwanza pale kumpetipeti, lakini akamkataa kabisa, akamwambia kuwa uhusiano wangu mimi na wewe umeisha, hata kama ulisema kwa bahati mbaya, lakini umeisha. Sasa baada ya pale yule msichana akaenda hadi nyumbani, mtoto akawa anapiga kelele, mama anakuja kuniua, usipige kelele. Basi pale kikaanza kizingiti. Reginald akafika tena akamwambia, wewe si nilishakwambia mimi uhusiano wangu mimi na wewe umeisha, kwa nini sasa unaendelea kunifatafata?
Basi akawa anajitahidi sana pale kuwa karibu naye, lakini Reginald akamkataa kabisa, akamwambia wewe inabidi uondoke hapa. Basi akaondoka, na pale pale bwana mwanaye akaendelea naye vizuri. Basi zilipita siku nyingi wakiwa na furaha, yeye Seven Aulalie walikuwa wana furaha sana. Yani kifupi mtoto alikuwa kashaanza kumkubali kama huyu ndio baba yake mzazi, kwa sababu alikuwa anaonekana yupo na furaha sana akiwa naye. Sasa ndio ikatokea siku moja hivi wakaambiwa waende hospitali. Kufika hospitali, Aulalie na Reginald wakaanza kuambiwa na daktari, kiukweli huyu mgonjwa wenu anaonekana hali yake haiwezi kabisa kukaa sawa, hivyo basi inatabidi tumrudishe nyumbani kwenu. Kiufupi ile kauli ilikuwa nzito sana, lakini Aulalie akawa anasema kuwa mimi naamini kuwa hatapona na kila kitu kitakuwa sawa, hivyo basi nilikuwa naomba wiki moja, alafu vitu vifuata tutaongea zaidi. Sasa baada ya kurudi nyumbani, Aulalie kiufupi usiku alikopo anaomba sana. Da, kiukweli naomba awe mzima, yani alikopo anamuombea msichana Benedict, yani kama ndugu yake vile. Kiukweli Aulalie ana roho nzuri sana yani. Huwezi amini yani. Sasa kufika asubuhi, Reginald anamuuliza Aulalie, afu hujala toka jana yani? Hamna, mimi nimefunga na nimefunga kwa ajili ya Benedict. Pale pale Aulalie akamshauri kwa hivi, unaonaje twende hospitali tukamwombee pale pale hospitali? Basi akakubali, wakaenda hadi hospitali, wakawa wanaomba yeye, Aulalie, Reginald pamoja na Seven, wakawa wanamuombea sana. Kiukweli inasikitisha sana. Sasa baada ya kurudi nyumbani siku ya leo hapa, Reginald akapokea simu, tunahitajika hospitali haraka. Akaja akawaambia, wakaenda hospitali. Kufika hospitali, Mungu mwema bwana, Benedict alikuwa amepona kabisa, yani alikuwa anajisikia kidogo afadhali. Basi wakaongea sana pale. Mwisho wa siku Benedict akaruhusiwa kuja nyumbani. Basi akawa anakaa nyumbani pale, akawa hana cha kumshukuru Aulalie kwa sababu kamfanyia vitu vingi sana ambavyo hata yeye mwenyewe anaona hivi vitu kiukweli Aulalie na moyo tofauti kabisa. Sasa bwana, simulizi yetu inaishia kumuonesha kuwa Mr. Reginald yupo na mwanae, na leo walikuwa wamemfuata Aulalie, lakini pale pale kamuoneshea pete, kwa hiyo inaonekana kama anamchumbia. Lakini kuna kitu ambacho tumefichwa ndani ya simulizi hii kuhusu maisha ya Benedict baada ya kutoka pale hospitali. Hatujajua kama Benedict alikuwa ni salama, hatujui kama Benedict alikuwa amefariki, hatujui kwa sababu tunamwona Reginald anamchumbia Aulalie. Sasa inawezekana kuwa amefariki au yote, lakini tumefichwa. Basi hii ndio mwisho wa story yetu hii nzuri kali drama ambayo ilikufanya wewe ujihisi wa kipekee kabisa, na ulikuwepo na mimi hapa mwanzo hadi mwisho, Sefu Mastory. Basi endelea kusubscribe channel hii ili mradi tuwe pamoja katika vigongo vinavyofuata. Chao.